Sasa leo tunajifunza namna ya kuseti OBB ya update quality graphical ya 3.71 ndio leo tunajifunza. Kwa hiyo utaingia archives, utaingia archives, utaingia archives, sorry, utaingia archive, alafu utaingia download ambako umedownload mwili yako, utaingia download. Ukiingia downloads utaiona update, utakuja kwenye base, hii base imeandikwa base ya 3 APK, utakuja kuibonyeza hii base ya 3 APK kama unavyoweza kuiona hiyo, utaweza kuibonyeza mara moja ili uweze kuinstall. Utaweza kuinstall hapo. Kwa kuwa kwangu mimi ipo yenyewe inaomba update, ila kwa wewe ambao haipo utabonyeza hapo, itakuwa imekuandikia pembeni hapo install, uta install. Ukishamaliza kuinstall utakuja utarudi hapo hapo downloads, utarudi archives kwako, utarudi hapo hapo download, utachukua hii nanili, utachukua hii update quality kama unavyoweza kuiona hii update quality OBB ya 3.71 version, utaibonyeza mara moja, utaibonyeza mara moja, itakwambia extract. Wewe cha kufanya hapo kama unaweza kuona, utakuja hapa nambani walipoandika extract, kisha kuja hapo utabonyeza, kwa hiyo utakuwa ume extract. Then hapo utakuja hapa juu hapa, unaona umeandikwa juu hapa kwenye downloads hapo, utabonyeza hapo ili kurudi back, utabonyeza unavyoweza kuona, utabonyeza alafu utakuja hapa nanili hapa Android hapa utakuja Android, utabonyeza Android hapa Android utakuja OBB hapa kama unavyoweza kuona OBB hapa, hii hapa OBB kama unaweza kuiona hiyo OBB. Utakuja hapo kwenye OBB utabonyeza. Kutoka hapo kwa kuwa mod yetu na update, utakuja hapa kwa gratis kama ile hapo unavyoweza kuiona ile install Zeus, kama unaona hapa kwa gratis hapo, kwa gratis all hapo, unaona kwa gratis all utapabonyeza, utafungua. Maybe kwa kwangu ipo unaiona, ndio hivyo. Utapiga mshale huu wa chini na mshale huko chini huko hapo, utapiga mshale wa chini huko chini, kama unaweza kuona wa blue, unaona mshale wa blue, utabonyeza mshale wa blue kama unaweza kuona, utabonyeza. Kisha bonyeza, itakuomba password, itakuomba password. Kama usha download utakuwa ushapewa na password, itakuomba password. Itakuomba password, naweka hapo na nanili password hapo na password yako hapo, si kama unaona, naweka password yako, naweka password yako. Kisha kwa password yako utapiga okay, utapiga okay, ita extract. Then kutoka hapo utarudi kwenye ndani ya games lako, utarudi ndani ya games, sorry, utarudi ndani ya games ambayo itakuwa inafanania na logo kama hii, itakuwa inafanania na logo kama hii, itakuwa inafanania na logo kama hiyo. Jinsi kama unavyoiona hiyo logo itakuwa inafanania na logo kama hiyo. Utabonyeza hiyo logo, utaibonyeza, litalodi kama unavyoona, litalodi, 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 litalodi.
Load kama unavyoweza kuona, to graphic ndani iko hivi. Zuri hili game lina basi za Tanzania. Kwa hiyo tuwashe data hapa uone lina basi za Tanzania, lina mijengo ya Tanzania. Zuri hili game ndo lilivyo. Utarudi successful success. Utaweza kuangalia kama hapa, utaweza kuona basi hizo, utaweza kuziona, utaweza kuona Sauli hiyo, Sauli kama hiyo unaweza kuiona luxury. Utaweza kuona kama hivyo, utaweza kuiona Tilisho, Tilisho chuma ya Arusha hiyo, utaweza kuiona Tilisho hiyo chuma ya Arusha. Utarodi nyingine tena, utarodi utarodi, utaweza kuiona Alsaidi, Alsaidi wanaifahamu Alsaidi, utaweza kuiona Alsaidi hiyo. Sasa sisi tutumie hii Tilisho. Mods za mabasi ziko nyingi na nyingi na nyingi, basi zote hapa Tanzania ziko mods yako. Sisi tutumie Tilisho tukaangalie, tutumie Tilisho tukaangalie ndani inakuwaje, tutumie Tilisho tukaangalie. Kama unavyoweza kuona hapo ina load. Kama unavyoweza kuona game letu ndani jinsi lilivyo, unaweza kuona gari tunayotumia sisi, gari tunayotumia sisi, gari tunayotumia sisi, kampuni ya Tilisho kama unaweza kuona jinsi chuma ni kali. Unaweza kuona pembeni kule pamepaki Baraka, Baraka, Baraka basi kama unavyoona hapo gari iko stendi yote kama unaweza kuona zinazidi kuzunguka inakuwa kuona kabisa. Asante guys kwa kuangalia. Pia usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube, tia like, weka comment ili tuweze kupata project mpya. Asanteni.